Hapa tuko na Shabani Chilunda. Huyu ni miongoni mwa washambuliaji ambao wanaongoza kufunga katika michuano hii ya Kagame Cup. Unaongeleaje kwa swala hilo, Shabani?
Mimi kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kunijalia kuweza kuwa top scorer na kuweza kuisaidia timu yangu kuweza kutetea taji letu. Kwa haikuwa kazi rahisi, ilikuwa kazi ngumu. Kwa hiyo tunamshukuru, tumepambana na tuweza kufanikiwa.
Naona kipindi cha kwanza mlianza vizuri mkashinda, jamaa akaja akasawazisha. Baada ya kusawazisha ilikuwaje kwenye mchezo? Baada ya Simba kusawazisha.
Game ya finali lazima iwe game ngumu. Kwa ilikuwa wakati wetu wa kwanza, tumejitahidi, tumefanya vizuri na wao ikafika wakati wao, lakini aliofanya makosa kidogo tumeweza kuwaadhibu hivyo basi. Kwa ni mchezo.
Na ile kwenda kwenye kucheza nje ya nchi, umepata chance ya kwenda kucheza Hispania, unaongeleaje hilo swala?
Nashukuru kwa kuwa nimepata hiyo bahati, zinakuwa ni chache, kwa nashukuru sana hivyo.
Unafikiri ni nini kimefanya upate hiyo nafasi?
Juhudi zangu tu na kuweza kufanya vizuri.
Unawasa nini sasa kwa wachezaji wengine chipukizi kama wewe?
Kujituma na kujitambua na kuweza kusikiza walimu.
Mimi naitwa Paskuna Ignas, ni mkazi wa Geita.
Wewe ni mshindi wetu wa kwanza kabisa ambaye umejishindia gari jipya kabisa.
Haya, asante. Tuna furaha kubwa sana kutangaza mshindi wa kwanza wa gari yetu. Yaani hiyo furaha hiyo haielezeki ndugu yangu. Yaani mpaka hapa penyewe nilipo, yani bado roho yangu haijatulia. Hapa kwanza nashukuru kwanza Vodacom. Maana yani mimi nilikuwa sitegemei kama nitaendesha gari kwa umri huu hapa mpaka hapa nilipofikia. Watanzania tuendelee kutumia mtandao wa Vodacom. Ipo siku na nyie bahati zitawatembeleeni huko mlipo.